Raila kukuja hapa.
Collins, Collins, Collins.
Vitu gani mnasema? Wewe mzee, toka, amuka, amuka, amuka uende.
Umetoka wapi? Wewe ni mzee wa Waluya.
Amuka.
Mimi nasema mimi ni wakati ya watoto.
Vitu gani wanasema hapa? Raila asikuje hapa ndio kusema nani?
Hii ni area ya watoto, ya watoto.
Cleophas amekupatia pesa ukuje haribu
Vitu gani mnaongea
Mimi sikatazi chochote,
nini?
Na wewe umesimama hapo
Cleophas
lakini ya
na
amekupatia pesa, si ndio?
wasee.
unafanya nini hapa?
Close ni nani kwa watoto?
Wewe ni mzee wa Waluya.
Msijaribu kuleta senzi hapa.
Mimi ni mzee wa watoto.
Wewe ni mzee wa Waluya.
Watoto.
Na hapa ni
Msijaribu kuleta ujinga yenu hapa.
Hapa ni mtoto.
wacha mambo yako hiyo.
Mimi nasema kama mtoto vile mimi nasema hiyo.
Wacha mambo yako hiyo.
Atwoli ni nani? Kwani Atwoli sio Mluya?
Kama ulitumwa kuja haribu
Mimi sikutumwa
Atwoli sio Mluya.
vitu vingine hapa, ati unakuja unaficha
chochote.
Atwoli sio
hapa
Hakuna mtu
Mluya wewe.
wengine baba hapa nini?
anatuma mimi.
Atwoli sio Mluya.
Atwoli si Mluya.
Takulima wewe.
Hiyo imekwisha.
Chupi.
Atwoli si Mluya.
Mimi naongea maneno ya watoto, siongei maneno ya watu wengine.
Atwoli ni kabila gani?
Mimi mtoto, yeye ni
Atwoli ni mtoto.
Atwoli ni Munande.
mtoto, ni mtoto.
Na mbona unapinga mambo yake?
Atwoli ni Munande.
Mimi nasema culture ambayo itakuwa ni yangu ya watoto.
Wewe. Kila mtu ako na haki ya kufanya mkutano yake mahali popote hii Kenya.
Si mimi nasema mkutano yangu yenye itakuwa tarehe
Mkutano yako gani? Si
Wewe unajua.
31 huko.
ungeita press huko Butsotso? Si ungeenda nyumbani huko uite press?
Hapa ni mtoto.
Wewe una mtoto mkutano yake.
Atwoli ni nani? Wewe unaweza zuia Atwoli kukuja hapa? Hatunasema Atwoli hawezi kanyaga hapa.
Mimi siwezi zuia.
Na wewe ni nani?
Mimi niko na area yangu.
Wacha mchezo mzee. Wewe ni mzee mkubwa sana lakini heshimu umri yako.
Wacha watu waache kucontrol wewe.
Wacha hiyo mchezo yako hiyo.
Eh?
Kama umelipwa kufanya vitu ya upuzi hiyo, utaona siku mrefu hiyo.
Ati mtakuja mnajificha hapa na maneno mengine ya ujinga hapa ati oh. Ati Atwoli amefanya watu. Atwoli ni mkuu wa nini pia?
Naona wewe basi hizi vitu. Najua inanga iko huko.
Hawa wana shida. Hawa wana shida.
Vile mfalme alikuwa nafaa na bongo mumia. Alileta hii, sisi watoto tunafuata hii ufalme kukaa kwa kiti ya miguu tatu. Vile nilikalishwa, si kukalishwa mara ya pili. Mimi nilikalishwa mara moja kwa hii kiti. Na vile Atwoli anasema, sijui anafikiria masomo, sijui anafikiria nini. Masomo haiwezi kufanya kitu bila kuwa na wisdom ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa na kasumba ya masomo, namwambia Atwoli arudi kwa kazi yake ambayo yeye anahudumu, kwa kazi yake ya kuongoza nchi kwa wafanyakazi.
Sisi kama Watsotso community in Africa tunakuanga na Butsotso Cultural Festival on 31st of December of every year, na tumefanya hii mambo kuanzia kitambo mpaka saa hizi. Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi Wakenya wote tarehe 31 Disemba mwaka huu mkuje Sumeya Grounds, tutakuwa tuna celebrate Butsotso Cultural Festival, kwa sababu wahenga walisema ya kwamba mwacha kimila ni mtumwa. Sasa mpaka tuitumishe kimila yetu ya watoto, watoto wakuja wajifunze vile sisi tulikuwa tunaishi, vyakula ambazo tulikuwa tunakula, ili wasipate ugonjwa hata ya corona. Kwa hivyo mimi nataka, nimekatapishwa sana na ile maneno ambaye Francis Atwoli Alisema jana ya kwamba hakuna function yoyote ambayo itaendelea katika mkoa wa Magharibi kama sio ile ya Bukhungu Stadium. Kwanza nataka niambie Atwoli, ile Bukhungu Stadium iko katika udongo ya watoto. Angekuja atuambie ya kwamba yeye anataka kuwe na mkutano pale. Hatuwezi wacha kimila yetu kwa sababu ya kwamba tuna mkutano hapo Bukhungu Stadium. Kitu cha pili nataka niambie Atwoli ni kwamba kulingana hata na Biblia, kiongozi akishaidhinishwa mmoja, hauwezi pata kiongozi mwingine ambaye anakuja anaidhinishwa kama huyu ameshachukua baraka. Yeye alikuja hapa tukaidhinisha Wycliffe Musalia Mudavadi kuwa kiongozi ambaye ataenda kututafutia idhini ya kuruli hii nchi ya Kenya. Hawezi kuja tena aweke mwingine kama Musalia Mudavadi angali hai. Kitu ambaye anafanya it's a taboo, na mimi nataka nimwambie yeye akuje katika Butsotso Cultural Festival tarehe 31 ambayo itakuwa Sumeia katika Butsotso community.